Monastir ni klabu ambayo imeanzishwa miaka ya 90. Lakini licha ya kwamba imeanzishwa miaka ya 90 na ina umri mrefu tu, lakini hawana msuli mkubwa kwenye miaka kwenye michuano ya CAF na hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Hii ni mara yao ya kwanza kwenye historia, yaani
Mm.
Kwa hiyo hawana experience.
tofauti na Yanga hawana historia kubwa kwenye michuano ya CAF licha ya kwamba ni timu kongwe kwelikweli, imeanzishwa miaka ya 1920 na ngapi, lakini hawana yani wana miaka zaidi ya 90 tangu waanzishwe, lakini hawana historia kubwa licha ya kwamba wana uchanga kwenye michuano hii, lakini ni kikosi ambacho nadhani kina thamani kubwa kuliko timu zote ambazo zinashiriki, yani ambazo zimepangwa kwenye kundi la Yanga lile.
Mm. Mm.
Yenyewe ndo ina msuli mkubwa, hata ukiangalia labda thamani ya kikosi, wana kikosi chenye thamani kubwa, kwa sababu ukiangalia wana kikosi cha dola takriban milioni 9.5 ama dola milioni 9.5, zaidi ya shilingi bilioni 22 za kibongo.
Wa msuli mkubwa wa kifedha. Ah.
Wanaenda kukutana na Young Africans na hii ni jambo la kawaida kwa sababu hata Club Africain walikuwa na thamani ya karibu bilioni 23, lakini wamekwenda kukutana na Yanga, Yanga akashinda kwenye mchezo.
Mm.
Kwa hiyo vilabu vya Tunisia vimewekeza sana na vina vikosi vyenye thamani kubwa na wanaingia kwenye hatua ya makundi mbele ya nani waliingia kwenye hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho, walimtoa bingwa mtetezi hawa Monastir, wenyewe walimfunga RS Berkane ya Morocco ambao wenyewe ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho kwa msimu uliopita.
Mm.
Kwa hiyo kidogo walionyesha ukomavu kwenda kumtoa bingwa mtetezi na wakaenda kwenye hatua inayofuata.
Kwa maana hiyo huwezi kusema kama ni timu mbovu. Kwa maana hiyo
Sio timu mbovu. Kinachowasumbua TP Mazembe ukiachilia mbali kihistoria kwenye kundi ndio wako vizuri.
Au imeyumba kiuchumi.
Yaani kihistoria kwenye kundi la Young Africans TP Mazembe wana historia nzuri na, kwa sababu wamekuwa mabingwa wa klabu bingwa mara tano.
Mm.
Klabu bingwa amebeba mara tano, kombe la shirikisho amebeba mara mbili. Kwa hiyo hawa unaweza ukasema ni timu ambayo kihistoria yenyewe ndio ina mafanikio kwenye kundi hili kuliko timu yoyote ile, na amebeba klabu bingwa mara tano, shirikisho mara mbili, lakini pia pale nchini Kongo yeye ndo anaongoza kwa kubeba mataji mengi zaidi ya ligi kuu ya Kongo.
Mm. Ndio.
Lakini Mazembe ukali wao umepungua, yani kwa kiwango wanachokionyesha sasa hivi wamebadili mfumo kutoka kwenye mfumo ambao walikuwa wanautumia wa kusajili wachezaji wale wazuri. Wanasajili wachezaji wazuri ndo wanakuja kupata mafanikio.
Mm.
Sawa.
Sasa hivi wamekuja na mfumo mwingine ambao bado haujatiki, na siku zote wanasema mwanzo ni mgumu.
Ule wa kuwakuza.
Sasa wamekuja na mfumo wa kukuza vijana, wanataka wazalishe wao vijana wenyewe alafu ndo wauze. Sasa huu mfumo bado, mfumo wa uendeshaji bado, baada ya kubadili bado huu haujatiki. Ina maana ndo wameanza na vijana. Tuliona hata hapa Tanzania kuna wakati walikuja na vijana wakawachukua kina Ramadhani Singano, sijui nani alichukuliwa Eliud Ambokile, baadhi ya vijana ambao waliamini kwamba baadaye itakuja kuwa future nzuri ya TP Mazembe, lakini walienda kule soka likawa limekataa. Lakini baadhi ya wachezaji wengine wadogo wadogo wanajaribu kuchukua wachezaji wadogo kuwakuza. Sasa wakaachana na swala la kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kufanya usajili.
Usajili.
Hili ndio bado linaonekana bado mfumo mpya huu wa kukuza wachezaji bado haujatiki kwenye klabu ya TP Mazembe, ndio maana wanaonekana wameyumba, lakini ni kutokana na mpango huu wa kuzalisha vipaji kutoka pale pale kwenye vikosi vya vijana kuwapandisha kwenye kikosi cha wakubwa na kuwa timu tishio, bado halijatiki.
Mm.
Na hata ukiangalia kwenye thamani ya kikosi sio thamani ile, hata Yanga anawazidi thamani ya kikosi. Yanga ukiangalia kwenye thamani ya kikosi kwenye transfer market, Yanga anafika bilioni 5 kwa usajili, yani thamani ya kikosi walichonacho sasa hivi. Lakini ukilinganisha na TP Mazembe wenyewe wanaonesha thamani yao ya kikosi ni dola milioni 1.8 ambazo ni sawa na bilioni kama 4 hivi. Kwa hiyo hata Young Africans kwa thamani ya kikosi walichonacho sasa hivi wanawazidi uwekezaji ama thamani ya kikosi cha TP Mazembe ambacho ni karibu bilioni 4.2 kutokana na kubadilisha mfumo wao wa uendeshaji.
Wanawazidi TP. Mm. Kuna msimu ambao eh.
Ukiangalia hawa Bamako ya Mali, hii ni timu ya tatu kwa mafanikio pale nchini Mali.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kuna vilabu kama Estadio Malien ambaye Estadio Malien hii ndo alipotoka nani Djigui Diarra goalkeeper wa Yanga.
Mm.
Lakini kuna klabu pia ya pili kwa mafanikio ya Joliba AC ambayo hizi ndo timu ambazo unaweza ukasema ni tishio pale Nchini Mali, timu mbili za juu. Sasa watatu ndo wanafuata huyu Bamako. Timu ya ile ambayo ilikuwa tishio miaka ya 90 kule, kwa sababu ukiangalia kwenye karne ya 20 ilibeba ubingwa wa ligi kuu mara 6 wa nchini Mali pale. Lakini wakaja kubeba FA ya pale nchini Mali karibu mara 9. Walikuwa tishio kwenye karne iliyopita ya 20. Sasa hivi tupo karne ya 21, yaani miaka ya 90 ndio walikuwa wanafanya vizuri. Lakini wakaenda kafu wakacheza, wana historia ya pia ya kucheza fainali ya klabu bingwa mwaka 1966. Yaani ni timu ambayo ilishawahi kufanya miaka ya 90 na ngapi huko.
Ndio.
Kwenye karne ya 20 ndio walifika fainali ya klabu bingwa 96. Wakapoteza dhidi ya Stade Abidjan ya Ivory Coast, na baadaye baada ya hapo soka la Mali wakaona kama vile haliwalipi, na wenyewe wakabadilisha baadhi ya mambo, wakabadilisha maisha ya jinsi ambavyo walikuwa wanawekeza, wakabadili mfumo wao chini ya rais wao. Walikuwa na rais anaitwa Fama Kandembere, ndio alikuwa anaiongoza miaka 90 hiyo, ameweka uwekezaji mkubwa, lakini baada ya kuona kama vile hafanikiwi, hapati kile ambacho alikuwa anakihitaji, akaweza kuachana na timu. Wakaamua kufanya klabu ya kukuza vipaji, wakawa wanazalisha vipaji, wamezalisha vipaji vikubwa ambavyo vimeonekana pia kwenye soka, kama ilivyo mfano klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, jinsi ambavyo unaona hii ambayo imetoka Aziz Ki, jinsi ambavyo imezalisha wakina nani yule bwana mdogo Karimu ambaye alikuwa anacheza na Aziz Ki, jinsi ambavyo ameenda kule Australia. Lakini pia wachezaji kadhaa, mfano kuna mchezaji anaitwa Mohamed Kamara anacheza Monaco, ametoka kwenye academy ya Real Bamako. Kuna mchezaji anaitwa Ves Bissouma Burkina Faso anacheza Tottenham, amesajiliwa akitokea Brighton, naye amekuzwa pale pale. Kwa hiyo ni timu ambayo iliamua baada ya kupata mafanikio miaka ya 90 ikaamua ishuke sasa ianze kulea vipaji, na kuna vipaji ambavyo vimetoka wakina Mohamed Kamara, wakina Bissouma, kuna jamaa anaitwa Semikao anacheza Hoffenheim ya Ujerumani, wote wamekuzwa kwenye Real Bamako, lakini sio timu ya kutisha kwa sasa hivi kwa sababu tayari hawajaweka uwekezaji mkubwa.
Mkubwa sana.
Hata ukiangalia hata kwenye transfer market wenyewe hawana thamani kubwa kama ilivyo vilabu vya hivi vya Monastir, Young Africans pamoja na TP Mazembe. Monastir ndo wanaongoza, Yanga ndo ukiangalia wenyewe wamewekeza karibu dola milioni 2.2 ambazo ni sawa na bilioni kama 5.1. Ukuja TP Mazembe ambao wenyewe wamewekeza zaidi ya bilioni zaidi ya dola za milioni 1.8 ambazo ni sawa na kama bilioni 4.2, lakini hii ni kwa mujibu wa transfer market kwa mwaka 2022 2023 ambao wao wamefanya tathmini na kugundua kwamba viwango vya uwekezaji wa vilabu hivi. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, Monastir, Mazembe, hawa Bamako ndo wanafuata chini, hawana uwekezaji mkubwa kwenye kikosi chao, na asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza pale wanatoka pale pale nchini Mali.
Nyumbani.